Bwana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha na tumekuja kwenye mechi za kimataifa. Tunaweza tukasema mechi za kimataifa kwa Tanzania hapa, hasa kwenye klabu bingwa, tunaweza tukasema leo ndio inaenda kuanza rasmi, kwa sababu jana tumeshuhudia mechi mbovu pale, kulikuwa kuna uzurumaji, yani kunakuwa kuna uzurumaji mpaka
Nini? Uzulumaji gani tena?
Waarabu unaenda kuwadhulumu Waarabu.
Nini hiyo?
Yani nimesikitika sana goli. Watoto walisawazisha goli. Yanga walipata goli zuri ambao walipata kwa Prince Dube, lakini baada ya dakika kwenda Waarabu wakaenda wakapata goli, lakini hamna offside pale.
Lakini walisema ni offside William.
Hamna offside kabisa pale, kwa sababu tumeona beki line nzima Yanga ilikaa kwenye mstari mzuri, wale wachezaji walikuwa ndani zaidi. Lakini wameenda wamenyongwa, lakini tunaweza tukasema kwamba tunawapongeza kwa walichokifanya, lakini Yanga bado wana safari ndefu sana na kuna vitu vingi ambavyo wanatakiwa wajifunze leo. Sisi tunaenda
Lakini mtani wako amecheza vizuri.
sasa hivi Yanga anaanza kubadilika of course kutokana na kocha wao ambavyo wameenda kuitengeneza Yanga. Na nukuu maneno ambayo alishawahi kuyasema engineer baada ya yule mchezo wa mwisho ambao mpira ulikuwa mgumu wa Yanga, nadhani ilikuwa ni mechi alivyofukuzwa kocha wao yule kukaa hivi yule. Alivyofukuzwa kule nani sijui yule achekagi yule.
Nani huyo? Police.
Alivyofukuzwa foili kule, alivyokuja da ile timu ya kina Uchizivunga ile. Timu ya kina Uchizivunga ile ilivyokuja hapa da walipata matokeo kwa mbinde sana. Kwa hiyo engineer aliongea pale kwamba bwana tunaenda kumleta kocha na kocha mzuri. Nimeona jana kiwango Yanga wameenda wamebadilika kutokana na mpinzani ambaye amecheza naye, japokuwa mpinzani naye aliingia kidogo kwenye kamtego. Yanga kaenda kuziwahi mbinu zake, wakaenda kuingiza na wakaenda kuwin. Kwa hiyo Yanga kidogo wanabadilika.
Wanasema
Wanaweza wakasogea sogea kidogo.
kidogo.
Kidogo wanaweza wakasogea. So, tunaweza tukaenda nao sehemu fulani.
Wanasema bado zamu yenu na leo wanaombea kifo.
Wanatuombea kifo, japokuwa sisi of course mchezo ni mgumu sana. Ukiangalia sisi kwenye kundi letu namna ambavyo limekaa, tuna experience Tunis pale ambayo ndo kama giant tunaweza tukasema. Kwa hiyo sisi leo na Petro na Simba Sport Club tunatafuta mtu wa pili wa kwenda na experience. Japokuwa experience naye hajaanza vizuri kwenye mchezo wake kwa sababu amedraw nyumbani kwake. Kwa hiyo anachukua point moja. Si leo inaenda kutupa nguvu sana. Walau tuchukue point 3 hapa ili kusudi twende tukaliongoze kundi letu. Ili kusudi watapokuja wapinzani wengine Benjamin Mkapa tukusanye kwanza alama zetu 9 bila kutegemea kwamba huko kwa wapinzani na kwenye nchi zingine ambazo tutaenda tunaenda kukivuna kitu gani. Kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu sana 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 sana. Hata kama tutaenda kushinda, tutaenda kushinda.
Mchezo lazima uwe mgumu, mchezo lazima uwe mgumu.
Umetokea wapi wewe?
Mchezo nilikuwa napita njia sana nikasikia kwamba anaongea anasema kwamba si Yanga, si offside, si nini, si huu mchezo mgumu.
Wanasema goli lenu ni offside.
Yaani hakuna goli ambao kwamba aliwezi kuwa zuri kama la Prince Dube. Kama unaona kama lile goli walofunga kwamba ni goli, nenda kaliandike wewe.
Wanasema
Nisikilize kwanza. Kwanza mechi yao lazima iwe ngumu kwa sababu gani? Hapa karibuni huu uwanja wafanyi vizuri.
wa Mkapa.
Huu uwanja wa Mkapa kwa hivi karibuni mechi mbili hizi zilizopita za mtoano hawafanyi vizuri kwenye uwanja, lazima mechi iwe ngumu.
Hatufanyi vizuri. Ni kweli nakiri.
Ila lakini kwa Young Africans Sports Club sisi yani hawa watacheza mpira kwa ajili ya kuiangalia Yanga. Jana wamekaa wameka video kwa ajili ya kuangalia Yanga amefungaje hii goli.
Hilo jua na wao wanachezaje?
Ili waige kujinsi ya kupata ushindi kwa mechi ya leo. Akia mamangu mwanamke,
Hatuna
Kweli William?
nisikilize.
la kujifunza kutoka kwa Yanga.
Kwanza nisikilize, so mna la kujifunza kwa sababu kama so kwamba tumekimbia sisi, tumewachia nafasi ili msije mkasema kwamba sisi tunawahujumu, kwa sababu wao wanasema kwamba Yanga ikianza kucheza kwa Mkapa mechi zao zinakuwa ngumu.
Hatuna la kujifunza. Ndio maana wamekimbia hapa. Yaani mechi hizo inakuwa ngumu sana.
Kwa sasa tumewachia nafasi ili wajinafasi, wasije wakaanza kujilaumu kusema ili
Sogea huko. Ili mjinafasi kama hivyo.
Kwa hiyo leo utaenda kushuhudia mpira mzuri.
wajinafasi, yani waweke, yani tumetoka kwenye zero distance. Kwa sasa ili tuwaache wasije wakaanza kulaumu kwamba oh, Yanga ameanza kucheza sisi imekuwa hivi. Kwa sababu ningekuwa sasa tunasema kwamba sisi tukianza kucheza sisi tunasema kwamba tunawahujumu. Sasa sisi tunatoka hapa tunawachia
Umetuachia Benjamin Mkapa.
Mnavuka maji.
Benjamin Mkapa, sisi tunaenda Amani Zanzibar, Guantanamo.
Tuanzie hapo hapo. Jana Ally Kamwe amesema kwamba mchawi wa Dube yupo Dar.
Yupo da.
Ngoja tuanze na William. Mchawi wa Dube yupo Dar. Dube akavuka maji kafunga tena goli kali. Wewe unahisi huyo mchawi wa Dube atakuwa ni nani?
Yaani kwanza kabla ya yote Mzize ametoka kuchukua goli bora. Yani goli bora na lile la Dube mimi na imani 100%.
Tuzo wamempa tu ile na wewe. Goli bora la wapi? Wewe kuna magoli bora amefungwa bwana. Tuzo ile wamempa.
Sasa usikilize wale, nisikilize wale ni kafu.
Ile ni zawadi ya engineer.
Alafu wana macho, wewe una macho mawili, wale wana macho zaidi ya 10.
Engineer ni nani?
Yaani wanaangalia, kwa sababu wanapokuwa wanaangalia magoli hawaliangalii linapita tu hivi, wanasema kwamba hili ndio goli bora.
Magoli mazuri yamefungwa nyewe.
Lazima walirudie mara 7 7, mara 8 8, mara 9, mara 10, 20, 30. Goli hili lazima kuna kamati maalumu ambayo kwamba inaandaliwa kwa ajili ya vitu kwamba bwana, hebu fanyeni tathmini ya hili goli, fanyeni tathmini ya hiki kitu fulani.
Waseme ndo goli bora.
Sasa kwa mfano nisikilize nikwambie, kwa sababu kuna timu zilikuwepo hapa kwenye haya mashindano. Walisema kuna Kapombe, Walisema sisi kuna Simba, lakini jinsi walivyotoka toka hatukujua. Ila wakati wanaingia kelele zilikuwa nyingi. Wakati wanatolewa hatukuwa kuna hata kelele.
Kweli William?
Vilikuwepo vilabu bora vya wanaume, walitaja vilabu bora 10 Afrika, vilabu bora 10. Hasa ndugu zetu hatukuwaona, tukajua labda ni timu ya wanawake, kwa sababu kama timu bora za wanaume 10 zimetolewa, wewe timu yako haipo. Ina maana tukajua basi wenzetu ni timu ya wanawake. Anachokiongea huyu kwamba kwenye wachezaji bora wa CAF pale, Kapombe baadaye akaja akatoka. Ule ni mchujo, wanaenda kumtafuta mtu ambaye anaweza kuwa ni mchezaji bora. Kwa hiyo kuna watu ambao
Sasa kwa mfano wewe Kapombe ulikuwa unamlinganisha na nani kwamba kamshinde nani? Kwa timu kama ngapi hivi za Afrika? Wewe unataka Kapombe kamshinde nani?
Takwimu za wachezaji Mayele.
Akamshinda nani? Yaani Mayele kwanza, cha kwanza, yani kwanza kumshindanisha Kapombe na Mayele ni jambo ambalo kwamba haliwezekani, na ndio maana ukiangalia Mayele yani bila Yanga asingeheshimika. Na ndio maana ukiangalia goli, yani mcheza asi tulikuwa tumlogi Mayele, ila sema ilikuwa tu ni nani zake tu alikuwa anatafuta.
Nyie si mlikuwa mnamloga Mayele nyie? Majini, mlikuwa mnamtumia majini.
Alisema mlikuwa mnamtupia majini.
Majini.
Hatujai kumtupia majini Mayele, ye mwenyewe, na ndio maana kwamba alivyokujaga, na ndio maana alivyokujaga akaja moja kwa moja kwa Young Africans Sports Club kwa ajili ya kumsabahi engineer kwamba aisee, nashukuru ulinitoe Sivita ukanileta Young Africans Sports Club.
Ila ndugu yangu mmewadhulumu Waarabu.
Kwanza moja nilikuwa Sivita, nilikuwa siitwa hata timu ya taifa, lakini nimekuja Yanga nimeanza kuitwa timu ya taifa mpaka sasa hivi naheshimika kwa sababu ya Young Africans Sports Club. Ameleta zawadi juzi alivyochukua tuzo, kaleta pongezi.
Hivi
Mayele.
Hey.
ile tuzo ambayo Mzize mbona aliifuata engineer au mmepewa zawadi? Tuzo ya Mzize mbona kaifuata tajiri?
Nadhani kwamba kila kitu kiko wazi, kimewekwa wazi. Nani Mzize mwenyewe aliongea, na baadaye engineer mwenyewe aliongea, daktari wake aliongea, alisema kwamba yule alitumiwa kila kitu, yani tiketi nini, kila kitu hadi malazi kwenda na kurudi. Lakini sasa daktari wake akasema kwamba bwana, kwa tatizo ulokuwa nalo haustahili kusafiri kwenda nchi ya mbali kwa muda mrefu, kukaa kwenye ndege kwa muda mrefu. Kwa hiyo ina maana sasa kwamba wewe cha msingi wewe tu omba, alafu baki hapa, wataenda wawakilishi, wataenda kuchukulia. Kwa hiyo ina maana kwamba ni daktari wa Mzize. Ujue siku zote ukifuata ukikiuka masharti lazima hata ukienda kwa mganga, kwa sababu hata Simba wakienda kwa mganga ili washinde mechi ya leo. Kwa sababu
Mganga wa Simba si wewe. Mganga wa Simba ni wewe. Wakienda kwa mganga.
Kumbe mganga wa Simba ndio huyo.
Panauma unamsikia? Wakienda kwa mganga.
Kwa mganga wenu ndio huyo.
Mganga wetu.
Unajua mda wote tunaongea hapa, mimi nijua ni shabiki wa Mwananchi.
Shabiki wa Mwananchi wapi? Ashindwa kuvuka maji aje kwenye mechi ya Simba amewahi. Sunday.
Kumbe mnatembea na mganga wenu.
Ndio maana kamati yetu ya ufundi. Ndio maana tunakwambia tuko nje, tuko vizuri ndani ya uwanja na nje ya uwanja. Kama Yanga ambavyo walifanya nje ya uwanja, walipeleka mapema maua na bahasha kwa refari. Na sisi hivyo kwa mganga wetu.
Kwa hiyo ukisikia nje ya uwanja ukasema ndio huyu hapa manake.
Ukisikia nje ya uwanja kamati ya ufundi huyu hapa.
Ila lakini sasa pamoja na mimi sikuwashauri waweke mabango.
Ila
Kuna mabango huko tena.
Angalia.
wametuuzia 45,000 stika.
Hem, tuone huko.
Simba nao wametuonea.
Ndio hii hapa Ally kama anasema mmedownload.
Yaani mimi hii inachoka kwanza.
Hii hapa, hii sio ya kudownload. Simba na Yanga wote naweza nikasema ni vimbelembele.
Ila mimi kwanza naomba kitu kimoja ndugu mwandishi.
Kwani
Naomba nimuite Kinyago.
Kinyago huyu.
Kinyago njoo. Yaani katika watu ambao kwamba wamefuata protocol ya Simba African Sports Club ni Kinyago.
Amefuata nini?
Yaani wamefuata nini?
Principal Prosper.
Nishasahau. Nimesahau. Umemwona Kinyago? Yaani hajataka kwenda kununua bango 45,000.
Kinyago hajanunua jezi ya kimataifa.
Hajanunua bango, sio jezi. Hajanunua bango. Huu Kinyago anajitambua, anaelewa. Na kwa sababu ujue siri ni nini moja. Simba hakujua kama kanuni zimebadilika kwa sababu vikao hahudhurii. Hakujua kama kanuni zimebadilika za kwamba hata ukiwa na mtu ambaye ana betting kwenye jezi yako anaweza kakata kwenye mashindano haya.
Kanuni za nini? Kanuni za nini?
Si ndio maana umeona Yanga ameweka Sport Pesa. Simba walikuwa wajui, ndio maana walikuwa wanahangaika kutoa, lakini wangekuwa huyu ngoja kwanza, subiri.
Haya, ile bango ya CAF.
Kinyago simama hapa.
Kinyago vipi?
Kinyago
Mbona
Shwari, mambo vipi?
simama hapa.
umepoa sana, una wasiwasi?
Angalia na kamera, ngoja kwa kamera, zoom hii hapa, alafu zoom na hii hapa.
Lazima nimsikize mzee wa mashuka anasemaje. Animwelewe. Yeah, ehe.
Zoom na hii hapa. Alafu zoom hii Jairuti hapa. Alafu zoom na Jairuti hapa.
Yani labda
Mashuka ulikuwa busy wewe ndio ulikuwa unatoa sticker au?
maana hapa
Amekariri hapo kwamba una Jairuti imetolewa hapa.
Mbona kafuatili huku? Ndio maana nakwambia.
amefuatilia kwa makini.
Alafu kuna hii
Tena zilizoingizwa ndo walianza kugombana kati ya msemaji wa timu Na wakina GB64, wakina Mo, wakina Dr. Mo, wakina nani, kwamba wamenyimwa dili kwa ajili ya kwenda kusambaza jezi hizo container hizo.
Kweli Kinyago?
Sio kweli.
Ndio hivyo.
Hizi container ambazo ziliingia ni kwa sababu Simba kwa kweli tunaweza kusema tumefanya biashara kubwa ya jezi tofauti na wenzetu. Na ndio maana wenzetu wametoa msimu mmoja wametoa jezi takriban mara tatu, mara nne mfululizo. Kwa sababu ukiangalia
Simu moja.
Ujue ukiangalia yani
jezi za kwanza ukiangalia jezi ya kwanza haijatembea vizuri sokoni, wakatoa ya pili haijatembea vizuri, wakatoa ya tatu na sasa
Ngoja ongee Kinyago, ngoja mpe muda wake amalize.
Inaitwa Nia.
tena wametoa ya nne haijatembea vizuri, na ndio maana
Jezi inaitwa Nia. Jezi inaitwa Nia, jezi ya Yanga.
ndio maana ukiangalia sisi Simba toka tumetoa jezi zetu ndo hizo hizo. Ndio maana sishangae.
Kwa ndo mwanzo kubandua mabango, ndo mwanzo kubandua.
Sisi tulikuwa kweli kubandua ni kawaida na tumebandua. Jezi sisi tumetoa nyingi sana na ndio maana tumeona haina haja msimu mmoja unatoaje jezi nyingi au unatoa pea tatu tofauti au nne tofauti. Hapana, sisi Simba pea tulizotoa kubandua ni kawaida kwa sababu hizi zote ni logo zetu za Simba. Hamna logo mpya labda ngeni kwa Simba. Kama hizo ambazo umeweka umeona za Kafu ni logo zetu. Kwa hiyo tuna jezi nyingi na tulikuwa tuna mzigo mkubwa.
Kwanza William alikuwa anauliza hivi, Kinyago, William alikuwa anauliza hivi, alikuwa anasema hizi hapa Simba na Yanga tunazitoa wapi?
Kwa hiyo mimi Kinyago Tabata.
Kwa sababu ameangalia mechi.
Hizi hapa.
Hapa kuna prisoner ndani hapa. Prisoner hii hapa inaonekanika.
Umesikia nani witi? Hizi hapa nilikuwa najiuliza swali moja kwa Simba na Yanga wote. Mimi nimeangalia mechi zote za CAF ambazo zimechezwa na shirikisho pia. Umeelewa? Sijaona kama timu ina beji. Nimeangalia mechi ya National Al Ahly jana, nimeangalia mechi ya Experience. Jezi zao hazina beji.
Hii hapa ya CAF.
Ehe, hii hapa ya CAF hii. Sasa ndo najiuliza wamezitoa wapi? Mbona kama wameenda mbali na muda?
Lakini kwenye mabango yale ya press zipo hizi hapa bwana.
Za place kwenye jezi.
Kwenye mabango ya press.
Rudia, rejea mechi zote vizuri.
Kwenye mabango ya press yale yanawekwa nyuma hivi.
Ah, yanaweka nyuma kule, ila sio kwenye jezi. Ndio maana ukiangalia zinapishana, sio umeona ilivyokuwa pana. Ya kwetu si ni pana.
Yaani ali kama wamesema walipima ukubwa wa kichwa chake hapo kama kabarika.
Utani wa ngumi huo. Huo ni utani wa ngumi kwa msemaji.
Bwana mwambieni Petro chochote ili tukutane baada ya mechi. Huyo yuko sasa hivi.
Mganga utulia. Sisi kama mashabiki wa Simba tunaenda kuwaongezea nguvu wachezaji wetu waende wakapambane. Petro sio timu ya kawaida, ni timu ngumu na ni timu kubwa. Kama nilivyokuambia kwenye kundi letu ni kama mechi ya uchonganishi. Tumechonganishwa kwamba nani ataenda na experience de Tunis kwa sababu ni giant team pale. Kwa hiyo sisi au wale. Kwa hiyo sisi leo inatupa nguvu sana kwenda kuwaongezea nguvu wachezaji wetu waende wakapambane sana ili kusudi tuende tukaliongoze kundi letu. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu nitaenda kushangilia tu kwa nguvu, kuongezea nguvu wachezaji waende wakapambane, tuvune alama tatu muhimu. Na leo inawezekana ndani ya Benjamin Mkapa.
Bwana tukutane baada ya mechi.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana. Jamani nashukuruni Kinyago.